Tunakuuliza wewe mwananchi, kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama hauna uwezo, wewe jisajili. Wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Hakuna mtu atalipa kuzidi uwezo alionao. Na mimi nataka niwaeleze wale ambao hamuna uwezo, munisikize vizuri. Serikali ya Kenya itakulipia wewe. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya. Akienda hospitali atibiwe, aende nyumbani, bima ya afya isimamie gharama ya kila Mkenya. Mkenya tena asiuze shamba, asiuze ng'ombe yake, asiuze mali yake kwa sababu ya kutafuta matibabu katika taifa letu la Kenya. Wangwana wa Kwale, nyinyi mmejisajili ama bado? Mmejisajili? Hebu nione wale wamejisajili kwa mkono. Ala, yaani mko rada kiasi hiyo? Nyinyi mko chonjo sana. Ala, na nyinyi ambao hamjajisajili mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Ama mnangojea mtume? Mtajisajili? Na wasihi, tafadhali usingoje mpaka ukue mgonjwa ndio uanze kuuliza maswali inasajiliwa wapi. Hapana. Wakati wa kujisajili ni sasa. Na kama sio sasa, wakati wa kujisajili, na kama sio sasa, ndio tuweze kupata information, tuwe na data ya kujua kiasi kigani ya madawa inahitajiki zahanati ipi. Tukijua idadi ya wananchi katika zahanati ama hospitali, ndio tutapanga tujue dawa kiasi gani inahitajika, wauguzi kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya matibabu. Tusifanye kiholela kama vile nyuma, wakati wananchi wengi iliwabidi wauze mali yao waweze kushughulika na mambo ya matibabu. We want to make sure that we organize our health infrastructure and our health system to make sure that we have sufficient data. We know how many citizens per facility so that we can plan equipment, we can plan personnel, we can plan commodities to make sure that we have a comprehensive plan on how we are going to treat the people of Kenya and how we are going to make sure that we provide medical facilities and health facilities for all the people of the Republic of Kenya. Mimi nawauliza tufanye hivyo, tushirikiane hivyo.